Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Katika studio za Al Fatah TV niko naye Sheikh Salum Msabah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, alhamdulillah.
Vipi hali? Karibu tena.
Kheri bwana.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mtazamaji. Bila shaka umeweza kustafidi vya kutosha katika kipindi ambacho kimepita tukizungumzia kuweka adhana kwa rekodi na kutumia elektroniki zaidi katika kuleta wito wa adhana. Na leo tutakuwa tunaangalia imamu kusalisha huku akiwa anaangalia kwenye kioo, yaani Qur'ani anaisoma kunako screen huku akiwa katika ibada ya sala. Uislamu unasemaje? Sheikh, karibu na tujuze mengi katika maudhui hiyo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala.
Naam.
Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa changamoto zinazoendana na teknolojia ya sasa vile vile, kama lile swala ambalo tumelizungumza katika vipindi vilivyopita, kwamba sasa hivi kumekuwa na utaratibu wa maimamu kusalisha, alafu wakawa mbele wamewekewa kioo ambacho ndani yake kumerekodiwa msahafu mzima kwa maandishi wa Qur'an, na kwamba wao wanachofanya sasa ni kwamba anasoma alafu kuna button ndogo tu inawekwa hapa kifuani mwake.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Anabonyeza tu kama kifungo, akibonyeza mara moja ukurasa unajifungua mwingine.
Naam.
Kwa hivyo anasoma kwa kuangalia pale.
Naam.
Sasa je, teknolojia hii mpya iliyoingia katika ibada inakubalika katika Uislamu? Na kama inakubalika kwa hoja zipi?
Naam.
Na kama haikubaliki kwa hoja zipi?
Naam. Naam.
Wanazuoni wamejadili hilo, lakini nalo vile vile kama ilivyo masuala mengine, tungependa kwanza kuyarudisha nyuma kwenye asili ya mambo ya kuswali na kusoma sura ndefu.
Naam.
Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakuwa akishika chochote wakati anaposalisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Alikuwa anasoma Qur'ani kwa kutumia kumbukumbu zake za kichwa, na masahaba zake walikuwa hivyo, na utaratibu ulikuwa ni kuihifadhi Qur'ani kwa kuiweka kichwani.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kukuta katika kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kumbukumbu za masahaba kukamata kitu kwa ajili ya kusoma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini baadaye yamekuja mahitaji ya kwamba si kila imamu anaweza kuhifadhi Qur'ani yote, na Uislamu sasa umechukua sehemu kubwa dunia, na ndo dini pekee yenye waumini wengi duniani ni dini ya Kiislamu.
Naam. Mashallah, mashallah.
Na wanasema the most growing religion in the world is Islam. Dini ambayo inakuwa kwa kasi sana duniani ni dini ya Kiislamu. Watu wanaoingia kwenye Uislamu ni wengi sana. Katika dini nyingine kuna habari ya kutoka. Katika Uislamu kutoka ni kioja, kuingia ni mavuno.
Naam.
Lakini katika dini nyingine kutoka ndio desturi, kuingia ndio kioja.
Naam.
Sasa Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana katika mabara yote duniani. Na kwa hivyo sasa kuwa na kila msikiti una mtu ameihifadhi Qur'ani ni changamoto kubwa sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili vile vile, hata kama ameihifadhi, uwezo wake wa kuisoma bila kukosea, nayo vile vile kazi yake si ndogo. Maana unaweza ukaiweka kichwani, lakini alafu wakati wa hadhara, wakati unaongoza watu, kuna jambo kubwa sana la kuweza kuisahau.
Naam.
Kwa hivyo wako wanazuoni mwanzoni kabisa waliwahi kutoa fatwa kwamba huu msahafu wenyewe anaruhusiwa kuushika wakati anaswalisha, na hasa katika sala za sunna, sio sala za faradhi.
Naam.
Katika sala za faradhi wengi wamesema hilo lisifanyike, lifanyike katika sala za sunna, yani zile sala za kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi, sio zile za utimizaji wa nini, wa wajibu. Yani tusibahatishe katika mambo ambayo ni wajibu wetu kuyatekeleza, tubahatishe katika mambo ambayo tunajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi, ambazo sala za sunna, sala za nafila.
Naam.
Wamesema hivi kwa hoja gani? Kwa hoja ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amenukuliwa akisali sala za usiku akiwa amembeba mjukuu wake Hussein. Anapokuwa analia anamsumbua Bibi Fatima, yeye alikuwa akimshika anambembeleza, anamweka begani, halafu anasali. Akirukuu anarukuu naye, akisujudu anamweka kidogo chini, anasujudu anaendelea, akiona sasa ananyanyuka anambeba, anakuja naye juu. Sasa la kubeba mtoto mchanga na la kubeba msahafu katika sala, lipi jepesi? Jepesi la kubeba msahafu, kwa sababu msahafu hauna vitendo, lakini mtoto ana vitendo na anaweza akaamua kwenda huko au kule.
Naam. Naam.
Msahafu hauamui kwenda kokote. Na zaidi ya hayo, mtoto anaweza kuamua kujisaidia haja ndogo au kubwa, wakati msahafu hauna uwezo wa kujisaidia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile kubeba mtoto ndio kubwa kuliko la msahafu.
Naam.
Wakasema kama kalifanya lile na kalifanya katika sala za sunna hasa, basi inafaa kulifanya lile kubeba msahafu katika sala za sunna. Wako waliosema alimbeba katika sala ya faradhi moja wapo, Lakini wasema ile ni khususia, ni jambo mahsusi kwa Mtume. Sasa tusende zaidi katika kujifananisha na yeye, wakati yeye ana speciality zake, ana mambo mengine na yeye kwake ni mahsusi, kama kuoa wake zaidi ya wanne, na aya zimekuja wazi kwa yeye kwake ni mahsusi.
Sawa.
Kwa hivyo ala kula hali wakasema inafaa. Sasa hili la kuja na skrini sasa inaonekana ndio jepesi zaidi kuliko hilo la kushika msahafu.
Naam.
Sasa lile la kushika msahafu unaufungua mara unapeperuka mara hivi, lakini hili la skrini kwamba iko pale, wewe kazi yako kubonyeza tu, unabonyeza kitu zinasogea zile karatasi, unabonyeza zinasogea. Kwa hivyo inaonekana waliokubali kushika msahafu bila shaka fatwa yao kutumia skrini itakuwa hakuna tatizo lolote. Lakini wale waliokataa kutumia msahafu ndio sasa wana changamoto. Je, katika hatua kama hii ya skrini ambayo harakati zake ni ndogo zaidi, button iko hapa, anaweza akabonyeza tu kwa kidole gumba inafunguka karatasi, kwa kidole gumba inafunguka karatasi. Nafikiri hili halitakuwa na ubishi mkubwa, na insha Allah taala watakubaliana wanazuoni wote kuwa linafaa. Na hivi sasa katika nchi kubwa za Arabuni ndio mtindo unaotumika katika kusalisha sala ya tarawih na sala za usiku.
Asante, tukushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, natarajia umeweza pia kufaidika katika hili. Nikushukuru sana, nilikuwa niko naye Sheikh Salum Msabah. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tuendelee kuangalia Al Fatah TV Online. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.